Msichana na you are a weak vessel, na pia watu huwa wanataka wakaweze kukutumia katika njia mbaya. Ninajua jinsi ya kupack, jinsi ni ngumu. Ninajua hiyo kazi ya umalaya sio kazi rahisi, lakini heri hata ungekuwa malaya wa kuuza mwili wako kuliko kuua na kuangamiza watoto wa wasichana wenzako.
Hatu malaya.
Lakini heri hata ungekuwa malaya wa kuuza mwili wako kuliko kuua na kuangamiza watoto wa wasichana wenzako.
Hatu malaya. Nikuulize madam.
Umewai lala na mtu kama hutaki huyu mtu. Hiyo kitu si rahisi. However much nimekuwa nikifanya hii kitu mbaya, I know it's right. Usidhani kulala na watu ni rahisi. Si rahisi, unaona. Huwezi tokelezea tu unalala na mtu, mtu hupendi, unalala na yeye. Hiyo ni inanitocha, hiyo kitu inaniuma, unaona. Unalala na mtu na hutaki huyu mtu, unalala na yeye, unalala na yeye kwa sababu akupee pesa, alafu wengine wanalala na wewe, alafu wakishakulalisha wanakuacha hapo hata bila shilingi, unarudi home bila kitu, na ulitoka nyumbani unakuja kazi, unaona.
Hata mimi ndio ametoka hapo. Ndio akupatie 200.
Unafika home unapata mtu wa nyumba anataka pesa yake ya nyumba, hataki kujua kama ulipata pesa ama hukupata pesa. Anataka pesa yangu yake, na unataka ukule, unataka ujivae. Maybe uko na mafriend wenye wako na mali, wazazi wao wanawapea kila kitu wenye wanataka. Wewe uko hapo, hakuna mwenye unaweza uliza, hakuna mwenye anaweza kukupa.
Nikuulize madam.
Unadhani ni rahisi? Si rahisi.
Madam, nikuulize swali moja. Mmesana Kiplagat. Sawa? Ilikuwa kupenda kwako ama ulijipata tu?
Mimi kwa ukweli si ati niliingia kwa hiyo relationship ati napenda Kiplagat, simpendi. Mimi niliingia kwa hiyo relationship kwa sababu ya situation yenye nilikuwa, unaona. I have no option, but niliona ye pia.
Na nikuulize, nimekuuliza swali lingine. Swali mzuri kabisa. Unaweza enda kotini tu. Eh? Eh? Unaweza enda kotini, unaweza enda kotini utestify kwa witness wa serikali ile biashara Kiplagat anafanya.
Unaweza.
Sisi hatutamwambia. Hata akishika hatutamwambia.
Naweza kwa sababu nimekuambia hii kazi sipendi, unaona.
Mm.
Sipendi hii kazi.
Mm.
Nafanya kwa sababu ya situation yenye niko, unaona.
Mm.
If at all hii situation yangu inaweza change ikuwe something better, I can change, unaona.
Mm. Mm.
Nifanye kitu better yenye kitu inihaunt kwa akili yangu ati nafanya kitu mbaya, unaona.
Mm.
I'm human, mimi ni binadamu, hadi mimi nasikia uchungu kama wamama wenzangu wanalia ati tumeuza watoto wao tukiwadanganya watoto wamekufa na hawajakufa. Ni uchungu. Juu hadi mimi niko na watoto nasikia hiyo uchungu.
It is happening. It is crazy. Paining. Unanielewa? Madam, unasikia mrembo Aisha, ukipata kazi mzuri unaweza fanya kwenda abroad, naona uko na nini ticket.
Uko na passport?
Mm.
Niko nayo.
Si ndio hii passport yake?
Eh, umejua afande, anyway, kitu amefanya ni mbaya, but I feel her. For real, this is the first time nimehoji gaidi na nikafeel pain yake.
Lakini unajua kwa Biblia Yesu alisulubishwa na gaidi wangapi?
Wawili.
Mmoja wa kwanza alimwambia kama wewe ni Mungu jitoe mahali ulipo. Eh? Wa pili alimwambia nini?
Unikumbuke.
Mungu ukienda mahali unikumbuke.
So my dear, I don't want to judge you. Hata emotions zangu zimepanda juu zaidi. Najua labda hii kitu naenda kuweka online. Najua kuna wale watakukashifu, but najua kuna wale watajua kile ambacho ilifanya ukafanya hivyo. Kuna wamama wamepitia ambayo umeyapitia, but they chose to work hard.
Uko na masomo.
We uko na masomo, they chose to work hard. Walisema ugaidi hapana. Unanisikiza? But mimi because mwenye niko naye na haja sana ni Kiplagat. Juu sasa yeye alichukua umri wako ule mdogo, kwa sababu natumai alikuchukua ukiwa labda na 2021, right? Alitumia udhaifu wako, uchochole wako na akakutumia katika njia mbaya, ambapo hiyo inaeleweka, lakini wewe pia makosa umelifanya. Mimi hata kama okay, nitapeleka kesi yako, itaenda kotini. Kama judge pia atakufeel jinsi ambavyo nimekufeel na kuachilie, mimi nitakusaidia kukureform na I will ask anywhere ambapo kazi yote inaweza patikana ufanye na ujiendeleze. Lakini kama koti itaamua ukaweze kukaa ndani, nataka ukae ndani na a very very clean conscience.
Ah,
Unanisikia? Ujue ya kwamba yes, nilitenda vitu ambavyo havikufaa, lakini niliweza kutubu.
na nikuulize, Pastor Ezekiel yako ndani? Pastor Ezekiel yako ndani? Pastor nani?
Nani not Ezekiel, wewe utafungwa.
Sita je, si Ezekiel. Huyo ni I apologize for everyone.
Apologize. Hebu apologize.
Huyo ni mwombezi wangu. Nikuulize, Pastor Mackenzie si yako ndani?
Huyu wa Shakahola.
Hmm?
So unanisikia?
Sijaisikia.
Pastor Mackenzie yako ndani?
Sijui kama ako.
Hujui? Uko unaishi dunia gani wewe?
So
Hii jina Shakahola, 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 Shakahola.
Ako ndani.
Sawa?
Ako ndani.
Eh?
Ako ndani.
Aisha.
Madam, nikuulize Pastor Mackenzie, hii kushimba mashimo. Eh? Si alikuwa anaajiri watu? Hii kubeba mili, si ilikuwa inabebwa na watu? Hii kufanya zile vitu zilikuwa inabebwa na watu? Lakini serikali ilishika yeye. Ndiye mwenye,
Yeah. Huyo ndiye alikuwa muhusika mkuu.
umesikia?
Unanisikiza?
So ukiwa witness wetu, eh? Mbele ya court. Sawa? Eh? Wananchi hapa watatuambia vile tutakufanya. Vile wataamua, wataamua. Story yako inaleta uchungu kwa roho na kuhurumia tena, wewe ni shetani,
Yaani mixed reactions. Ni uchungu na pia kwa njia nyingine pia I don't know. But nataka kukuambia Aisha, wewe ukiamua ya kwamba unataka kutoka katika ile njia, toka katika hiyo njia, hata kama umewekewa gun na huyo Kiplagat wako, mwambie mimi ni uwe, lakini sitaki kutenda dhambi tena, na urudi kanisani.
okoka.
Unanisikiza? Urudi kanisani.
Lakini mtu zako na passport.
Yeah. Yeah, tutaomba kama kuna mtu anaweza kakusponsor uende ufanye kazi nje.
Na kuna mtu anaweza kusponsor na hii passport yako.
Because wewe kwanza, the reason why unaona huyu msichana ako very vulnerable, hajalelewa na wazazi. Unanielewa? Hajalelewa na wazazi. Yaani ile upendo wa wazazi hana. Ni yule mtu ambaye aliishi tu akikashifiwa, akitusiwa, akipigwa, akiteswa. Sasa Anaona tu katika maisha yake yote ni mateso. So anybody mwenye atamuonyesha tu upendo kidogo, hata kama ni ya uongo, yeye ataingilia.
Kila mahali.
Unanielewa? Yeye ataingilia tu. So sisi tutakuweka tu ndani, kesho utaenda kotini. Sawa? And I want you to be frank. Kotini enda useme yes, you are guilty. And your guilt, reasons for your guilt are A, B, C and D. Unasikia?
Wale watu wako kotini ni binadamu.
Heri ufungwe na ufungwe kwa makosa ambayo unajua ulitenda.
Ushatolewa fingerprints eh?
Ufungwe kwa makosa ambayo unajua ulitenda. Unanisikiza? Alafu uachiliwe kama utaachiliwa, hata kama ni miaka 10. Miaka 10 you'll be 34. Si ndio? Miaka 20 you'll be 40, 44. Still it is not late. God is a God of a second chance. Unanisikia? Na Mungu kama amekupa nafasi, by the way, umezungumuza ya kwanza ulikuwa unasumbuana, lakini venye ulijifungua nimehisi ya kwamba you are a good girl, lakini shida ndiyo ilikufanya. Lakini shida mimi si, I'm not encouraging sin kwa sababu ya shida, and I'm not encouraging anybody atende mambo ambayo uliyatenda kwa sababu ya shida. Unanisikia? Tuombe Mungu ya kwamba jaji akuonee huruma na kuachilie makosa yako. Mimi na Fande hapa tutajaribu, tutaongea hata na marafiki zetu wako hapa online wenye wanaweza wakakutafutia kazi ya kwenda kufanya, hata kama ni ya nyumba huko Saudi Arabia.
Wewe ni nurse.
We ni nurse, unaweza hata enda kuangalia wamama wazee sehemu za nje huko, unaweza enda caregiver, si inaitwa caregiver.
Yeah.
Unaweza hata kwenda kufanya caregiver na ukae hapo na ukae na maisha yako.
Housing girl.
Juu sasa hizi vitu zimekusaidia na nini? Hakuna. Hakuna kitu imekusaidia na hata moja. Unahangaika tu kwa sababu pesa ya damu huwa isaidii mtu, dadangu. Pesa ya mauaji ni laana tupu.
Acha kule.
Wacha kulia, wacha kulia. So sisi tutakurudisha ndani kesho, afisa mpeleke kotini,
Wataenda na Karo.
patana na Karo.
Karo ndio atapeleka.
So Madam Karo atakupeleka kotini, but mimi kwangu naomba, najua umetenda mbaya, lakini kwa sababu ya wokovu niliyo nayo, najua Mungu ni Mungu wa msamaha, na hata kama kuna wenye watanikashifu pale, mimi naomba uachiliwe, kwa sababu kwa kuachiliwa utakuwa ambassador wa kusave watoto, utakuwa ambassador wa kutenda mambo mazuri.
Sasa watoto wako wako na nani? Jizuilio ndani.
Niliwaacha na mfanyikazi.
Ulijua pesa cash bill ya pesa ngapi? Ama bado hujafikia hapo?
Sijafikia hapo.
Hata kwa stage hakuna mtu amekuitia cash bill.
Nilisikia tu kama mtu anasema nitoe 300,000.
300,000. Nani huyo? Enda kotini, Mungu koti kuachilie na cash bill. Sawa? Yes. Hata ukitishwa milioni, shauri yako. Sawa?
Na hiyo na uko na pesa,
Si hiyo uko na pesa, hiyo pesa ni umefanya uko na wangapi?
but mi naomba kwa miaka yako, naomba Mungu kwamba okay, katika roho yako ukikubali ukweli ati umebadilika na umeokoka, I'm assuring you utawachiliwa. Lakini kama bado umejikaidi na unataka kuendelea na ukaidi na mambo unayoyafanya, utafungwa na ni jela maisha.
Nafungwa milele.
Unasikia? So katika roho yako change from your heart na uweze kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, na hakuna dhambi yoyote. By the way, katika Biblia kuna mama ambaye wakati huo ilikuwa sheria kwamba mtu akitenda dhambi, kitu cha kwanza ni mawe anapigwa.
Achilia. Umekuwa
Sana sana dhambi ya usherati ilikuwa kubwa sana huko. So mama akapatwa akiwa anatenda usherati moja kwa moja na bwana ya mtu mwingine, bwana ya mwanamke mwingine. Walipompelekea, huyu ni Yesu, walipompelekea Yesu, tunaambiwa kwamba Yesu aliinama chini Na akaandika vitu zingine ambazo hakuna mtu amewahi interpret mpaka leo. Na akainua macho yake na akasema, na mtu yeyote ambaye hajawahi tenda dhambi na akuwe wa kwanza kumpiga mawe. Imagine watu wote walitoroka, hakuna mtu alibaki pale. So mimi sitakuwa wa kwanza kukupiga mawe, kwa sababu hata mimi nina dhambi zangu.
Hata kwa Zakayo,
Yeah. Sitakuwa wa kwanza, dada yangu.
hata wafuasi wa Yesu walimwambia utaenda kushiriki na mtu amefanya dhambi kama huyu.
Yesu alikuja kwa sababu ya watu kama wewe. Na mimi mtu kama wewe, kama unaweza kubali kuokoka, mimi hata sionangi haja ya kupeleka prison. Juu kupeleka prison ni kumuumiza zaidi, ni kumfanya kuwe dangerous.
Sasa tuumiza watoto wake wapitie ile maisha sasa yeye amepitia. Lakini lazima uface Pilato. Hata Yesu alipelekwa Pilato. Umuangalie, muonane na yeye, mashtaka ukieleza nini zako ueleze. Sawa? Yes. Na ukienda kotini sema uko willing kuwa witness, kutoa ushuhuda na kuwa witness kwa serikali ile kitu inafanyika kwa ule OCS amefanya ukashikwa.
Yeah.
Umesikia? Hata kama unamwambia babe, ukimshikashika mgongo wa kitanda, sawa? Mahali imefikia madamu, sawa? Lazima ukozane na serikali. Sawa?
So hizi vitu zake utarudisha tu kule. So wewe utarudi tu rumande kesho uende
Yuko. Hata si onje upatane na huyo OCS wako huko mbele.
kotini. But
Lakini haina shida.
I know just change and I will pray for your soul ya kwamba Yesu akaweze kukuokoa. Ni sawa sawa? I'll pray for your soul. Okay? So si mtarudi na yeye na kesho
Ulikuwa umekula? Utakula saa 12? Ama unajabili kukula? Si chakula mabusu ilikuja?
Kuwa nimekula.
Ulikuwa umekula.
sawa, uende ukule, alafu najua kwamba kesho urauke kotini.
Sasa saa hii si ule mna mtu anapiga mabusu acha nini?
No, ama wacha nunuliwe nje basi, wacha niende hapo nje.
Charudisha tu kila kitu. Tuunganishe lule mama hoteli hapo nje tu.
Ni sawa.
Letewa sahani ya nini hapa?
Haya,
Na maharagwe na chapati mbili.
ni sawa.
Sawa.
Yeah.
Amuka mama. Hebu twende.